La Mungu kwa utukufu. Wewe ni jiwe, hauna nafuu wala madhara, hunipi shida mimi, huwezi kunidhuru wala hauwezi kunipa nafuu, hauwezi. Na kama mimi nisingemuona mtume anakubusu, nisingekubusu. Hata ndio imeshafanywa hivyo kwamba ni kitu kitukufu. Alkaaba ni jengo, ni nyumba, si kuta tu au ni nini? Alkaaba ni kuta, lakini ndio tumeambiwa jamani, fawallu wujuhakum shatra almasjid alharam wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatra, geukieni huko wakati mkisali. Hatuna hata maana kwamba tunapoelekea kwenye Alkaaba ile tunakusudia kuiabudu ile Alkaaba, lakini kwa sababu mahala ambapo pamewekwa shaira zile za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hizi zote hizi shairi za Mwenyezi Mungu ni ndogo cha mtoto, baba lao ni Mtume Muhammad, ndio baba lao, au si? Yaani wewe ukitaka kumfaidi mtume muangalie tu. Wanasema mtume aliulizwa Mama Aisha, kaifa kana khuluqu nabii sallallahu alaihi wasallam, kaifa kana khuluqu nabii, ilikuwa vipi ile tabia ya mtume? Anasema kana khuluqu alquran. Anasema mtume tabia yake ilikuwa vile unavyoiona Qur'an. Yaani ile Qur'an ukiisoma vile ilivyo ndio alivyokuwa mtume hivyo hivyo, alikuwa hayuko kinyume kinyume. Sisi unaweza kuwa umesoma Qur'ani lakini uko kinyume. Sisi tunaona watu wamehifadhi Qur'ani lakini walevi. Anatandika mtini na aya zinamtoka, waqasan dihaqa la yasmauna fiha laghwan wala kidhaba. Ameelewa? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kana Qur'anu yamshi. Mtume alikuwa ni kitabu cha Qur'an kinachotembea. Na ndio shairi kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana alipewa ulinzi mkubwa. Huwezi kutuambia kwamba mtu mmoja kama yeye tena yatima anaweza kufanya mapinduzi makubwa kama aliyofanya. Hakukuwa na WhatsApp, hakukuwa na Facebook, lakini wafuasi wa mtume leo ni zaidi ya milioni 1. Watu wanasema nyuma yake, na toka amezaliwa mpaka anakufa mpaka sisi tupo, hakuna mtu anaweza kumkosoa kwamba alikosea hapo. Ni watu tu wenye roho mbaya walikuwa wanatukana. Sasa wa hadha ibnu Kabshi yazamu annahu yukallimu samaa, roho mbaya. Sasa huyu mtoto wasema Ibn Kabshi, mtume alikuwa anamuita kwa matusi, huyu mtoto ambaye hakunyonya maziwa ya mama yake, eti na yeye anasema napata maneno kutoka mbinguni. Ataweza wapi huyu? Uongo. Ni kweli mamake alikufa bado mdogo mtume. Watu kwenda kunyonyeshwa kwa wale kina Halima Tusaadia, kwenda kunyonyeshwa, hakunyonya maziwa mama yake maskini. Lakini angalia mabadiliko aliyoleta kwenye dunia makubwa mno. Kabadilisha watu walikuwa majambazi walikuwa watu safi. Na yeye alijitahidi kuweka msisitizo kwa vijana kwamba hawa vijana tukiwatumia vizuri ndio nguvu kazi. Ndio akaweka msingi ule kwa kina Abubakar wenzake wale. Hao walikuwa vijana kina Abubakar, wazee vijana. Mtume miaka 40 ndio anapewa utume. Wadogo zake kina Abubakar. Abubakar alikuwa 38, 37 huko mdogo.
Huko chini kabisa huko, sijui 28 sijui ngapi, bado wadogo tu. Niliwaambia jana maulidini kwamba, na sababu yake ni kwamba vijana ni wepesi kusahau, wazee wanachukua muda. Kwa hiyo wazee mtasamehe, lakini wazee Sheikh mimi ndo wazee wapya, mnaingia kwenye uzee, unaishi na nongwa, unakumbuka kila kitu cha nyuma huko, haumsamehe mtu. Tofauti, angalia kwenye sura Yusuf, Sura Yusuf, wale ndugu zake Yusuf, wale. Mnakumbuka ile ndoto ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaba wash-shams wal-qamar raaituhum li sajidin, nyota 11 zile, jua, mwezi vinasujudia. Walikuwa ndugu zake wale. Na kuna mahala kule anatafsiri haya maneno, falamma dakhalu ala Yusuf awa ilayhi abawayhi qala ya walamma dakhalu ala Yusuf awa ilayhi abawayhi wa qala udkhulu misra insha Allahu aminin ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان من بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه عليم قدير. رب قد آتيتني من العلم وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. Nzuri sana hii, mkaisome hii, muhifadhi, mtafurahi, mtastarehe. Qur'an ukiwa unaijua, unatembea mle, unachezea katika bustani ile, unaokota kila mahala. Ndio uzuri ule. Na raha ya shekhe ukutana naye amejua Qur'an vizuri, kwa anaweza kuitembelea, anaishika. So unahifadhi kaya kako katikati tu, wa nafsi wama sawaha. Sasa kwa kifupi, kwenye hadithi ilikuwa wale ndugu zake baadaye walikuwa wanamtuhumu, kwa sababu baadaye walisema kwa surati Yusuf kule kule, ayuha al-iru innakum lasariqun, nyie watu mliokuja hapa wasafiri, nyie ni wezi. Qalu ma jina linufsida fil ardi wa ma kunna sariqin, sio tukuja kufanya uharibifu wala sio wezi sisi. Ngoja tukague bwana. Wakakagua wakakuta, wanasema tafidu nafidu suwa al-malik, natafuta nini? Sasa pisha mfalme, pisha mfalme. Kagua kagua, wakaanza kwenye mizigo ya watu wengine, wakaitoa kwenye mzigo wa Benyamin. Sio wale wale ndugu zake Yusuf wakasema in yasriq faqad saraka akhun lahu min qabl, ni huyu kaka yake zamani alikuwa mwizi, na Yusuf yuko hapo mbele sasa, huyu hata kaka yake alikuwa mwizi. Yusuf anasema antum sharru makana, nyinyi mnazuia mimi kwa mwizi, lakini hakutaka kuonyesha kwamba ameshagundua. Sasa baada ya wao wakakaa wakaja kutoka, ndio mfalme mwenyewe alikuwa si mfanyakazi kwa mfalme, ni mwenye daraja ya juu mjahazi. Wakamwomba msamaha, lazima kwa katakata. Yusuf alijibu, la tathriba alaykum al-yawm, msipate tabu, hamna tena jambo, yameisha, tunaanza upya. Kijana Alikuwa mzee. Basi bana, hamna shida. Vijana wanamaliza mapema, wanawake wanataka haraka haraka kumaliza. Haya, nendeni kwa baba mzee Yakubu. Mzee ameshalia mpaka macho akawa meupe kwa kulia. Mzee, na sisi tumekuja bana, astaghfir lana, tusamehe na sisi madhambi yetu, tuombee Bwana Mungu sana. Unajua alichojibu? Akasema saufa astaghfiru lakum rabbi. So sasa hivi labda saufa sahafu litaraji, labda tena astaghfir, huenda nikawaombea msamaha kwa Mungu, bado ni wachunguze chunguze, niambia kaa sawa nyinyi. Maana wazee wanafikiri kwamba wataweza kurudi, watafanya kile na hichi na nini, ndio tofauti iliyopo. Kwa hiyo sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokifanya yeye ni kwamba sasa watu wazani na vijana wao, Abubakar na alikuwa anauliza, wewe Abubakar, mimi na wewe nani mkubwa? Maana akbaru minna sina. Nani anamshinda mwenzie wewe? Anauliza Mtume. Sema Abubakar sasa, anta akbar minni, asan minni, sasa anta asan minni ya Rasulullah. Rasulullah, wewe mkubwa umenipita. Wadogo zake wote wale. Alikuwa mkubwa kupita wote hapa alikuwa mtu mmoja tu, Abdurrahman ibn Auf. Mpaka anamshinda hata Mtume. Yeye alikuwa 41 wakati Mtume ni 40. Akamshinda mwaka mmoja. Lakini wengine wote vijana. Kwa hiyo akawabadilisha wale kina Umar. Umar alikuwa jambazi. Sio mwenyewe anasema alikuwa anazika mpaka watoto. Ana hadithi anasema na shati ana ile.